Kweli haya mambo hayakunitisha, nimeona mambo ya kitoto. No, mambo ya kitoto, kwa sababu kama mambo, jambo kubwa kama hili lina njia zake, lina njia zake, na tumefika sisi hapa katika nafasi hizi kutokana na uzoefu tulionao, umri tulionao, na tulioyapitia huko nyuma tulioyaona, na kubwa zaidi kuliko yote katiba yetu inasema nini. Jambo kama hili je, tuliingie kwa katiba gani? Ndio ninavyosema litatokea, litalozuka katika nchi, tukutane tu hivi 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 hivi. Tumeona bado si jambo la kutisha, jambo la kitoto. Tusikutane hata watu wakastajabu kwa nini wamekutana wakubwa, sababu fulani kadhani hivi na fulani kadhani hivi, kadhani hivi. Hii ya picha hapana shaka, hii sikuipenda. Hii sikuipenda. Lakini vinginevyo naona hapa kuna nini? Mambo alivyoyadhibiti Bwana Msekwa, tumeona ni sawa sawa. Nimeona ni sawa sawa. Na ingetaka zaidi ya hapo pia, ama sisi tungemnong'oneza au yeye angetukunong'oneza. Hali ya kubwa hili la kukutana, sio katiba yetu inavyosema hivi. Sisi mahakimu wa kuhukumu yametokea, lakini tuna wajibu wa kushauri itakapokuwa kuna jambo tumeletewa mashauri, au sio tunaona kuna jambo linahitaji kushauriwa, sisi kulishauri. Kina haya mambo ya kitoto. Mimi nimeridhika sana na barua ya awali ya ndugu Msekwa kwa jambo hili.